Moja ya kitu muhimu sana unapoelekea katika malengo na mafanikio yako ni namna ambavyo unavyoweza kuzitawala hisia zako. Kuna watu wengi sana kwa kushindwa kutawala hisia zao zimesababisha waweze kushindwa kabisa kufanikiwa. Zimewasababishia waweze kuishia njiani. Zimewasababishia waweze kuharibu mahusiano na watu. Zimewasababishia hata wao wenyewe waweze kukosa hamasa ya kufanya mambo. Kama utashindwa kuzitawala hisia zako, inawezekana ukawa na akili, ukawa na fursa, ukawa na mtaji, ukawa na elimu, lakini kwa kushindwa kutawala hisia zako, ikawa ni kikwazo kikubwa sana cha wewe kufanikiwa katika kile unachokitafuta. Sasa zipo aina tano za hisia ambazo ukiweza kuzitawala, basi zitaharakisha sana mafanikio yako. Hisia ya kwanza ambayo unatakiwa uwe na uwezo wa kuitawala ni hisia ya hasira. Hasira ni mwitikio wa jambo ambalo limekuudhi, ni mwitikio wa jambo ambalo hujalifurahia. Lakini kumbuka kuwa hasira zinasababisha watu wengi sana waweze kusema na watende vitu ambavyo baadaye wamekuja kuvijutia sana. Kuna watu ambao leo wanaishi kwa madhara ya hasira ambazo walizifanya huko nyuma. Kuna watu ambao leo wameharibu mahusiano yao kwa sababu ya hasira. Kuna watu ambao leo wameharibu kazi zao kwa sababu ya hasira. Kuna watu ambao wamevuja vitu na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira. Na kwa sababu hiyo, wanaishi leo katika mambo magumu sana na wanatumia gharama kubwa kurekebisha makosa ambayo waliyafanya. Kwa hiyo wewe kama unataka kufanikiwa, lazima uweze kuwa ni mtu ambaye unayeweza kuzicontrol hasira zako. Kama huwezi kutawala hasira zako, huwezi kufanikiwa, kwa sababu hasira zinasababishwa na watu wa nje. Unachotakiwa kujua ni kwamba kama mtu anaweza akakutawala kwa maneno yake, akazungumza maneno na wewe ukapatwa na hasira, maana yake ni kwamba ametawala maisha yako. Kama mtu ametawala hisia zako, kwa maneno mengine ni kwamba anaamua wakati gani ukasirike na wakati gani ucheke kwa maneno ambayo anayoyazungumza. Kwa hiyo lazima uweze kuzitawala hasira zako. Kumbuka kwamba kujizuia hasira sio kwamba hauna nguvu. Sio kila wakati unatakiwa uweze kuonesha kwamba una nguvu. Maana wengine wanakuwa na hasira kwa sababu wanataka kuthibitisha kwamba wana nguvu, wana mamlaka, wana cheo au wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Hapana, sio kila wakati unatakiwa uthibitishe kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo jizuie hasira zako. Kuna wakati mwingine ukae kimya nalo ni jibu. Sio kila wakati unatakiwa uweze kuonesha hasira zako, aidha kwa kusema au kwa kufanya jambo fulani. It is not necessary. Kwa hiyo, hisia ya kwanza ambayo unatakiwa uweze kuicontrol ni hisia ya hasira. Kila wakati unapotaka kuzungumza, jiulize kwanza kwamba jambo hili ninalotaka kuzungumza, ninazungumza kwa sababu nina hasira au nazungumza kwa sababu ni kitu muhimu ambacho napaswa kuzungumza. Hisia ya pili unayopaswa uitawale ni pale unaposingiziwa. Hii ni hisia ambayo imewaumiza watu wengi sana. Unaposingiziwa na kuadhibiwa kwa kosa ambalo hata hujalifanya. Unakuta watu wanasema kitu ambacho si cha kweli kabisa, na wakati mwingine wanakutolea hadi ushahidi wa uongo ili kuthibitisha hicho kitu cha uongo. Hii ni hisia ambayo ni muhimu sana kuitawala. Mara nyingi watu wamejikuta wakiishi katika uchungu sana katika maisha yao kwa sababu walisingiziwa kitu fulani au walizushiwa juu ya habari fulani, na ile habari imeendelea kuwaumiza na kuwafanya wakose furaha kabisa. Unachotakiwa kujua ni kwamba wanapokusingizia ni kweli kuna maumivu ambayo unayoyasikia ndani yako, lakini kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba ukishathibitisha kwamba kile kitu ambacho kinachosema si cha kweli, kwanza wasamehe hao watu, na pili jiambie ndani mwako kwamba wamenisingizia, lakini nimeamua kuwasamehe. Achilia ndani mwako, usikae na mtu ndani mwako kwa sababu amekusingizia, kwa sababu anapokusingizia athari unazozipata ni wewe. Maumivu makubwa utayapata wewe kuliko yule anayekusingizia. Unajua kuna wakati ambao huwezi kuwathibitishia watu ukweli wa kitu fulani. Unaweza kusema, unaweza kufanya, lakini watu wameshaamini hivyo, wameshaaminishwa hivyo. Unaweza hata ukalia, unaweza hata ukajipigapiga, lakini watu hawapo tayari kuamini. Unafanyaje sasa? Wasamehe hao watu. Kuna wakati vita inatakiwa uweze kuihamisha kutoka kwa mwanadamu na kumwachia Mungu ili aweze kutetea. Hisia tatu unayopaswa kuikontrol ni pale unapokuwa chini, unapokuwa hauna pesa, unapokosa kodi, unapokuwa huwezi kufanya kitu fulani ambacho unatamani, unakuwa na hisia gani? Kuna watu ambao wakiwa chini inawaharibu kabisa. Kuna watu pengine walikuwa na fedha, wanakata tamaa kwamba hawawezi kuinuka tena. No, usikate tamaa, usijidharau, usijione kwamba hufai. Kuna watu wengi ndoto zao zimekufa, sio kwa sababu hawana uwezo wa kuzitimiza, ila ni kwa sababu walipokuwa chini walishindwa kumudu zile hisia zao za namna ambavyo walivyokuwa chini. Unaweza kwa sasa ukawa unalala chini, ukawa hauna pesa hata ya kununua godoro. Unaweza leo ukawa umefukuzwa shule au chuoni kwa sababu huna pesa ya kulipa ada. Inawezekana leo hata kula yako ikawa ni ya shida, lakini unatakiwa uweze kuzicontrol hizo hisia kwamba pamoja na kwamba leo upo chini, lakini bado amini kwamba kesho utainuka tena.
Ukiwa chini haimaanishi kwamba siku zote ndio utakuwa chini. Hapana, unaweza kuwa chini leo lakini kesho ukainuka. Jambo la muhimu la kujua ni kuwa unapokuwa chini unatakiwa kuweza kuzimudu hizo hisia zako ili kesho uweze kuinuka tena. Hisia nne ambayo unatakiwa uweze kuimudu na kuicontrol ni pale unapokataliwa. Watu wengi sana wanapokataliwa inawafanya kwamba uweze kuishi katika maumivu na kujiona kwamba hawana thamani. Watu wengi wameshindwa leo kuchukua hatua katika maisha yao kwa sababu kuna siku walikataliwa. Kuna watu walikataliwa kwenye interview, kuna watu walipeleka wazo lao mahali fulani wakakataliwa, kuna watu wamekataliwa katika mahusiano. Kila mahali kuna watu ambao wamekataliwa. Watu wengi wanateseka kwa sababu ya kukataliwa. Hisia za kukataliwa usipozimudu zinaweza kukugeuza na kukufanya uweze kujiona kwamba hufai. Unachotakiwa kujua ni kwamba unapokataliwa sio kwamba hauna thamani. Watu wanakukataa ni kwa sababu hawajajua thamani yako. Ukichukua jiwe la dhahabu ukalipeleka kwa watu wasiojua thamani yake, watalichezea chezea tu na kulitupa tupa. Si kwamba halina thamani, lina thamani, thamani yake ipo pale pale, lakini wale watu tu hawajajua thamani yake. Ukweli ni kwamba usipokubali kukataliwa kwako ikawa ni hisia ambayo inakuumiza na kukufanya kwamba uweze kujiona kwamba hufai, basi hauwezi kufika mbali katika maisha yako. Unaweza ukakataliwa leo, wale wale wanaokataa leo, kesho wakakukubali. Hisia tano ambayo unatakiwa kujua jinsi ya kuikabili kama unataka kufanikiwa ni hisia ya huzuni. Kuna wakati kuna mambo ambayo yanayotokea katika maisha yetu. Kuna wakati kuna mambo ambayo tunayapitia na yanatusababishia huzuni. Wakati mwingine tunapoteza wenzi, wakati mwingine tunapoteza wazazi, wakati mwingine tunapoteza watoto, wakati mwingine kusimamishwa kazi, wakati mwingine tunapoteza mitaji, wakati mwingine tunapoteza fedha tulizowekeza mahali fulani, wakati mwingine tunapoteza fursa ambazo zingetusaidia. Matokeo yake ni kwamba hisia za huzuni zinaingia ndani mwetu. Na watu wengi cha kwanza wanachokifanya wanapokuwa na hisia za huzuni, wanaamua kuacha kufanya walichokuwa wanakifanya, na wakati mwingine wanaona kwamba hawawezi kuinuka tena. Kuna watu ambao wameishi katika hisia za huzuni kwa miaka na miaka. Kila ukimwangalia sura yake haina furaha. Inawezekana hata wewe unaponisikiliza muda huu bado una huzuni. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaoishi kwa huzuni siku zote maisha yao yanakuwa hayawezi kufanikiwa. Let's go, achilia. Kama ni kusamehe, samehe ili uchungu uweze kuondoka ndani mwako. Kama ni kuzungumza na mtu, hebu zungumza naye. Lakini kikubwa ni kuwa usikubali kuishi na huzuni katika maisha yako yote. Unapokuwa na furaha, unakuwa na afya njema. Unapokuwa na furaha, unapata mawazo mapya. Siku zote usikubali hisia za huzuni zikuondolee safari yako ya mafanikio.